Ndugu zangu katika imani, tadhakaru ni'matallahi alaina, zingatieni neema ya Allah tabaraka wa taala aliyotuneemesha sisi, bi an razaqana al-amna, kwa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameturuzuku amani. Kwa kuruzukiwa sisi amani, tumeweza simama tekeleza sharia za Allah tabaraka wa taala katika namna isiyo na mashaka. Tujue na tutambue, Ramadhani hii ilikuwa ni Ramadhani chungu, ni Ramadhani shubiri kwa baadhi ya Waislamu wenzetu duniani. Ndugu zetu Waislamu wa Sudani wamefunga Ramadhani hii hali ya kuwa wengine wakiingia katika vifo vya kudhulumiwa. Watu wanaharibu amani za nchi zao kwa kumwaga damu za watu, kufanya ndio daraja la kufikia maslaha ya watu. Tuyazingatie haya ndugu zangu, tuyachukue haya kuwa ni ibra kubwa kwetu sisi. Hakuna kitu kilicho bora kwa mwanadamu kama kuishi katika mazingira yaliyo na amani yenye utulivu, kwa sababu hili linaweza mpa nafasi mja, linampa nafasi fursa mwanadamu kuweza tekeleza ibada za Mola wake pasina mashaka. Tumeona klipu za video hata vijana wa Kitanzania wanaosoma katika chuo kikuu cha Kiislamu cha Khartoum Sudani, muda wa magharibi wa kifuturu zinapigwa risasi, wanatupa masinia ya chakula, hakuna tena kinacholika, hofu imetanda, imetawala. Jana wakati tunatoka Makka, kampuni ya basi ambayo ilituchukua, madereva walioletwa ni vijana wawili wa Sudani, Salah na mwenzake. Wallahi wanasikitisha wakikupa habari. Unamwona mtu anaendesha gari lakini ana mawazo, anakwambia ndugu yangu jana amepigwa risasi, ndugu yangu wa damu jana amepigwa risasi. Watu wanaua Waislamu wenzao, lengo tu waweze pata daraja la kufikia maslaha ya utawala. Na hivi ni vitu ambavyo sisi tutatakikana kuvizingatia. Hatuwezi sema kwamba tunateza nguvu watu katika upande mmoja dhidi ya upande mwingine, lakini amani iliyopo katika maisha yetu ni bora mno. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha katika haya, anatuambia alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra. Muhammad, hujaona wale ambao wamebadilisha neema ya Mola wao kuwa ni kupinga, ni ukafiri? Hawa wameishi katika mazingira gani? Wa ahallu qaumahum dara albawar, na wakahalalisha jamaa zao, ndugu zao, kuwaingiza katika maangamizi ya kuwaua ili wao wapate madaraka. Sudani ni nchi iliyokuwa imetulia toka miaka mingi mno, palipokuja uroho wa kutaka baadhi ya watu wapate madaraka, imekuwa ni nchi isiyo na utulivu tena, na watu wanauana kila mara, kila mmoja anafikiria namna gani ambavyo ninaweza kupata maslaha ya kuweza kutawala dhidi ya mwingine. Na haya sio Sudani, sehemu nyingi duniani za Waislamu. Pamoja na kuwa tunaamini haya hayaji kwa makusudi, hayaji kwa bahati mbaya, ni mambo yanayokuja kwa mipango inayotokana na maadui wa Uislamu. Allah, tunakuomba uwateze nguvu maadui hawa, waache kuchonganisha Waislamu wao kwa wao, wakauana na wakamwagana damu, wakatenda jambo ambalo wewe Allah umeliharamisha, ikawa ni sababu ya wao kubashiriwa mafikio mabaya ambayo umeyasema ndani ya kitabu chako kitukufu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, jahannama yaslaunaha bisa alqarar. Hawa watu wanaoua wenzao kwa ajili ya kupata maslaha ya kidunia, waweze kupata uongozi na utawala, kwa hakika mabaya wanayoyafanya, na hakuna sehemu watakayofikia isipokuwa ni katika moto wa Jahannam, na ni mafikio yaliyo mabaya zaidi ya Rabbi tunusuru na haya. Ndugu zangu katika imani, kwa mujarradi wa kuingia mwezi wa Shawwal, Idul Fitri katika siku ya leo hii ni dalili iliyo wazi tunatoka kwenye ibada ya kusimamisha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, tunakwenda kwenye ibada nyingine ya kuiendea tena nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Katika kuingia kwa mwezi wa Shawwal ni dalili ya kuingia masiku ya hija kwa nyakati. Alhajju ashhurun ma'lumati, ibada ya hija ina nyakati zake maalum, Na miongoni mwa nyakati za ibada ya hija ni mwezi wa Shawwal. Dhulqaada inaingia na Dhulhijja yenyewe masiku 10 ya mwanzo. Hili ni dalili iliyo wazi ya kwamba kila mmoja ambaye Allah tabaraka wa taala amemruzuku uwezo wa kumudu takriban shilingi milioni 17 za Kitanzania aweke nia na aanze kufanya maandalizi ya kuingia kutekeleza ibada hii. Na yule ambaye bado hajawezeshwa ahakikishe kuwa kama Muislamu anawajibika kutekeleza nguzo hizi za Uislamu kwa kuhakikisha anaweka mazingira hata baada ya miaka 2, baada ya miaka 3 na kuendelea, akaweza tekeleza ibada hii. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika siku ya leo kwamba ni siku ambayo sisi tutatakikana kukithirisha mtaja yeye, mtukuze yeye, tunapokuwa ndani ya misikiti, tunapokuwa kwenye misala, tunapokuwa majumbani kwetu, tunapokuwa mabarabarani, tunapokuwa masokoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walitukmilu liiddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Kamilishani masiku ya mfungo wa Ramadhani na mtukuzeni Allah tabaraka wa taala kwa lipi? Kwa vile alivyokuongozeni. Hakuna mtu ameweza kamilisha funga ya Ramadhani kwa ujanja wake, bali sote tumefunga walillahi alhamdu, kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Wako wenzetu tulioanza nao Ramadhani hii, walipofika katikati maradhi yamewavaa, wameshindwa maliza. Wako wenzetu ambao tulianza nao, ilipofika katikati si tukua maradhi yamewavaa, bali na umauti wameondoka kwenye hii dunia. Bali kuna watu walikuwa na maandalizi ya kufunga Ramadhani ya mwaka huu, lakini masiku machache kabla ya kuingia Ramadhani Allah tabaraka wa taala amewahitari. Yote haya Allah tabaraka wa taala anayafanya katika namna isiyokuwa ya kuulizwa na yeyote miongoni mwetu. Ni juu yetu sisi kumtukuza Allah, ni juu yetu sisi kumtukuza Allah kwa wingi tunapotembea mabarabarani, tunapopita masokoni, tunapokuwa majumbani kwetu, popote tunapokuwa katika siku ya leo ni siku ya kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ndugu zangu katika imani, tumeingia katika mwezi wa Shawwal tukiwa katika siku ya kwanza ambayo ni siku ya Idi. Tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulifunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Masiku yote tuliyofunga lengo ni kujikurubisha kwa Allah. Kuna watu wakati Ramadhani inaingia wao ni wachawi, walisimamisha uchawi wao. Kuna watu wakati Ramadhani inaingia wao ni watu wanashirikiana na wachawi, wakafunga vilinge vyao, wakafunga mikoba yao na yanayofanana na haya. Shirki ndugu zangu, shirki ndugu zangu ni jambo ambalo haliwezi kutana na tauhidi. Ashirku wat-tauhidu dhiddani la yajtamian. Ushirikina na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala ni vitu viwili vilivyo aksi, vilivyo kinyume, ambavyo haviwezi kutana, haviwezi ungana. Ikiwapo shirki, tauhidi haipo, na ikiwapo tauhidi, ushirikina haupo. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha aliposema kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Muhammad, hakika tumeleta wahai kwako, wahai huu tulipeleka kwa waliokuwa kabla yako. Ikiwa utashirikisha kwa vyovyote vile, matendo yako yote yataharibika. Walitakunanna minal khasirin, na kwa hakika utakuwa kwetu sisi ni miongoni mwa wenye hasara. Tunarudi katika miezi ya kawaida, juu yetu kukimbia ushirikina. Tunarudi katika miezi ya kawaida, juu yetu kuwakimbia washirikina, wale watu wanaoishi wakadanganya watu kutazamia nyota zao, wale watu wanaoishi wakadanganya watu kuwapigia maramli, wale watu wanaoishi wakadanganya watu kuwachorea manazi, kuandikia matarasimu. Mja abakie katika namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Mja asafishe ibada zake na ushirikina, asafishe ibada zake na kamari, asafishe ibada zake na ramli, asafishe ibada zake na kuabudu makaburi na kuomba mizimu na kutegemea miti, masanamu na yanayofanana na hayo. Lakini ndugu zangu, Tulisimama tukimwabudu Allah tabaraka wa taala. Bila shaka tulitakasa funga zetu ambazo ilikuwa ni siri kati yetu na Allah tabaraka wa taala. Tuendelee takasa matendo yetu kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, kwani ushirikina, miongoni mwa ushirikina ulioenea katika dunia ya leo ni ushirikina mdogo ambao ukizidi, ukikithiri kwa mja, yawezekana ikawa ni sababu ya kuharibu matendo ya mja, nao ni ria. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, akhwafu ma akhafu alaikum ashirku lasghar, kubwa miongoni mwa ambayo ninayahofia kwenu ni shirki ndogo. Masahaba wanamuuliza, wama huwa ya Rasulallah, na ni ipi shirki ndogo ewe mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema ni mtu kufanya ibada ili watu wamuone, ni mtu kufanya ibada ili watu wamsikie, ni mtu kufanya ibada ili watu wajue. Dunia ya leo Allah ametuletea teknolojia ya simu. Badala ya kutumia teknolojia hii katika namna ya kuwasiliana, imekuwa teknolojia hii inatangaza amali za watu. Watu muda mwingine wanatamani mpaka hata wakiwa ndani ya sala wajichukue selfie kutangazia watu kwamba wanaswali. Ndio mtu namuona yuko kwenye tawafu anachukua selfie anarushia watu. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kutufu al-Kaaba, ibada hii ni kama vile sala. Tofauti yake kwenye sala mtu haruhusiwi kuongea, katika kutufu al-Kaaba mtu anaruhusiwa kuongea. Lakini haya yote yanafanyika katika namna ya watu kutaka onekana na watu, ya watu kutaka sikika na watu. Ndugu zangu katika imani, tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, tumeingia katika mwezi wa kawaida, lakini lazima tujue Allah tabaraka wa taala alituruzuku ndani ya mwezi wa Ramadhani kusimamisha sala tano ambayo ni pambo la macho yetu, ni tulizo la nyoyo zetu. Na Allah mtukufu akatuambia, waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha. Muhammad, amrisha familia yako kusimamisha sala na dumu katika namna ya kuswali. Kama uliswali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, misikiti iendelee kujaa kwa kujazwa na wewe, kwa kutokata sala, kwa sababu ibada ya sala ndiyo ibada pekee ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mja anapoiacha yanakatika mawasiliano ya mja huyo na Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum sala, tofauti iliyo kati yetu sisi na washirikina na Wakristo na wapagani ni sala. Faman tarakaha fakad kafara, yeyote anayeacha kuswali amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Chukua maneno haya ya Mtume, yabebe, nenda kaishi nayo. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani imeondoka, lakini kuondoka kwa Ramadhani kwa hakika ni sababu kwetu sisi ya kuhakikisha tunachukua mazingatio makubwa ya kulinda na kuchunga malezi ya watoto wetu. Dunia ya leo malezi kwa watoto yameyumba, yameporomoka, maadili ya watoto yamekosekana kuwa ni maadili ya Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mwezi wa Ramadhani mlidhibiti televisheni zenu nyumbani. Kwenye mwezi wa Ramadhani mlichunga watoto wenu na kuwasimamia wasitende yale ambayo yanaharibu funga zao. Nendeni mkaendelee wasimamia watoto wenu. Televisheni hizi zinafundisha watoto muda mwingine mambo ambayo yanawaingiza katika ulimwengu wasiostahiki. Hii dunia tunayoishi nayo leo, mtoto wa miaka 7, ima ni binti wa kike au kijana wa kiume, ni bingwa wa kutongoza na kutongozwa, pengine kumzidi hata mtu mwenye umri wa miaka 20, 30. Amejuaje kutongoza na kutongozwa mtoto wa miaka 7? Ni kwa sababu anatazama TV iliyonunuliwa na baba yake ikaletwa ndani, na baba akalipia mapesa mengi ya kulipia ving'amuzi ili aweze pata stesheni zote. Ndani ya stesheni hizo mtoto akachukua mafunzo yanayotokana na filamu zenye mafunzo machafu, mafunzo yanayoenda kinyume na maadili ambayo atakikana kuwa nayo mtoto wa Kiislamu. Tuna watoto wengi ndugu zangu wasiothamini wazazi wao. Wameyasoma haya wapi? Wameyajua wapi? Wametazama kwenye matelevision, wameona watoto wa kimagharibi namna wasivyo na heshima na wazazi wao.
Na wao wameishi kwenye maisha hayo. Haya ndiyo yanasababisha maovu kukithiri katika jamii, lakini baraka ya maisha kuondoka na maisha ya watu kuwa ni magumu. Anapodharauliwa mzazi, baba au mama, akashindwa kupewa haki yake, kwa hakika Allah tabaraka wa taala halikubali kabisa tendo hili. Kumbukeni Allah mtukufu wakati akitupa amri ya kumwabudu yeye, baada ya kumwabudu yeye ametuamrisha sisi kuwafanyia wema wazazi wawili. Tuhakikisheni tunasimamia maadili ya watoto wetu, na wakati tunasimamia maadili ya watoto wetu tuwaongoze wao na tuziongoze nafsi zetu katika kuiweka mbele Qur'ani iwe ni kiongozi chetu, katika kuweka mbele sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, nimeacha kwenu vitu viwili, kamwe katu hamtopotea ikiwa mtashikamana na viwili hivyo, kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mwenendo wangu mimi. Yaangazie maisha yako na maisha ya watoto wako, yaangazie maisha yako na maisha ya familia yako. Ni maisha ambayo yanaenda sambamba na Qur'ani, ni maisha ambayo yanaenda sambamba na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyumbani kwake tunawakuta wake zake. Mama Aisha anaulizwa, kaifa kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwaje tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mama Aisha anawaambia, anajibu, anasema kana khuluquhu Qur'anan, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Unavyoona Qur'ani inaamrisha, inakataza, inaelekeza, inaonya, inakemea, ndivyo ilivyokuwa tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuzielekeze nafsi zetu na nafsi za watoto wetu kujiweka mbali na mazushi ambayo yametamalaki katika maisha ya leo. Watu wamefikia kuona kana kwamba uzushi ni sunna na sunna ni uzushi. Wanaishi wakitenda uzushi kana kwamba umeelekezwa na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sunna zimeachwa. Tutahadhari sana. Mtume ametutahadharisha mno juu ya kuzusha masaili mbalimbali katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, juu yenu kuchukua tahadhari na kuzusha mambo na kufuata mambo yaliyozushwa katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Muislamu ana maabara ambayo maabara hii akiitumia anaweza tambua ibada anayoifanya imethibiti haikuthibiti, na maabara hii ni Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna jambo la ibada, ndugu yangu, ambalo mimi na wewe tutakikana kulifanya kwenye hii dunia ila Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tayari amekwisha lifanya na kulielekeza. Ni juu yetu sisi kumwiga yeye, na Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah tabaraka wa taala ni kiigo chema. Ndugu zangu katika imani, tuitumie siku ya leo, siku ya Idi, kuwa ni siku ya kusameheana baina yetu. Yule uliyekosana naye, yule ambaye husemi naye, yule ambaye huelewani naye, mkunjulie mkono wa kumsamehe. Hii ni siku ya furaha, ni siku ya kuunganisha nyoyo baina ya Waislamu, ni siku ya kuondosha mafundo kwenye nyoyo, ni siku ya kuondosha chuki, ni siku ya kudhihirisha tabasamu na furaha. Hakikisha yule ambaye huna maelewano naye mtafute, sameheana naye, mpigie simu, mwambie ndugu yangu, nimekusamehe kwa yale ulionikosea, yaliyopelekea mwaka mzima hatusemi, yaliyopelekea miaka miwili hatusemi, yaliyopelekea masiku manne matano hatusemi. Sameheana na ndugu zako katika imani. Lakini siku ya leo, ndugu zangu katika imani, itumike kuhakikisha tunasimama kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Siku ya sikukuu sio siku ya kutenda maovu. Siku ya sikukuu ni siku ya kutenda mema, bali maisha ya Muislamu atakikana kuishi akiamrisha mema na kukataza mabaya. Kuntum khaira umma, mmekuwa ni umma bora. Ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Umma huu ili uwe bora, Ni lazima usimame katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Vijana, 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 dunia ya leo mna ulevi mkubwa wa kubeti, mna ulevi mkubwa wa kamari. Kamari ni haramu, kamari ni kabair min kabairi dhunubi, kamari ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa yanayomwangamiza mja mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hakuna mwanadamu ambaye aweza boresha maisha yake kupitia haramu nzito aliyoiharamisha Allah tabaraka wa taala. Tokeni kuwa watumwa wa shetani kwa kuwa wafuasi wa kamari. Vijana, mna ulevi mkubwa wa mipira ambayo takribani yote ya kitaifa na kimataifa inasapoti kamari, inadhaminiwa na kamari. Achaneni na ulevi huu. Ninyi ni wafuasi wa mja mwema Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ndiye model wenu, mwigeni katika yale aliyoishi nayo. Walifanya hivi vijana wenzenu wa kisahaba, ikawa ni sababu kwa wao ya kufaulu na kufanikiwa. Kina Usama ibn Zaid, kina Abdullah ibn Abbas na wengineo katika masahaba vijana walifanikiwa, wakabashiriwa malipo yaliyo mazuri wakitembea katika hii dunia, kwa sababu waliutumia ujana wao kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mema aliyokuwa nayo. Abdullah ibn Umar ni miongoni mwa vijana wa kisahaba aliyekuwa na tashaddudi nzito ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muda mwingine mpaka anauliza Mtume alipokuwa hapa alikaaje, hapa alipitaje? Ndivyo ilivyo kijana wa leo, maigo yake ni kamari, maigo yake ni kunyoa viduku vyenye mapanki kama magorofa, maigo yake ni kuvaa suruali katikati ya makalio, maigo yake ni kuiga mambo ya haramu. Ni juu yetu kuhakikisha tunamrejea Allah. Tujue umri wa ujana ndio umri wa kumtumikia Allah. Umri wa ujana ndio umri wa kuboresha dini. Wazee nguvu zimeisha, imebakia busara kwao ya kuelekeza vijana, piteni hapa, nendeni hivi. Ndiyo sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kulijua na kulitambua hili katika jeshi aliloliandaa mwishoni mwa uhai wake, aliyemfanya mkuu wa jeshi hili alikuwa ni Usama ibn Zaid, kijana ambaye umri wake haujazidi miaka 19, wakati ndani ya jeshi hili wako masahaba magwiji wakongwe kina Umar Abdul Khattabi, kina Abi Bakar Siddiq na wengineo. Hii ni kutambua nafasi ya vijana katika kuipeleka mbele dini ya Allah tabaraka wa taala. Utumie ujana wako ndugu yangu, utumie ujana wako kijana mwenzangu, kuhakikisha nguvu ulizo nazo, kuhakikisha maarifa ulionayo, kuhakikisha kipato ulicho nacho, kuhakikisha elimu ulionayo, vyote unaviweka kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Na mwisho wa siku, yaumul qiyama, utaposimamishwa mbele yake Allah tabaraka wa taala, kabla ya unyayo wako haujatoka pahala pamoja kwenda pahala pengine, Allah akakuuliza juu ya ujana wako uliuchakazaje, uweze kumwambia ya Rabbi, niliutumia ujana wangu kukuabudu wewe tu, si kinyume na hivyo. Acha kuvuta bangi, acha kunywa pombe, acha kula mirungi, acha kutumia madawa ya kulewesha, acha kutumia vilevi mbalimbali. Vyote hivi vinateketeza ujana wako, nguvu kazi inayohitajika ndani ya Uislamu. Na ukiweza kuishi katika maisha haya, utakosa majibu ya kumjibu Allah tabaraka wa taala.